Bunge la Kitaifa limerejelea vikao vyake hii leo baada ya pumziko fupi katika hali tofauti zaidi. Wabunge waliokubalishwa kuingia kwenye kila kikao ikiwa ni 53, huku wengine wakifuatilia haya katika eneo lililotengwa kwa wabunge kutokana na nambari yao kubwa. Kila aliyeingia lazima angevalia barakoa na kuosha mkono kisha kukaa kwenye nafasi zilizotengwa. Biashara ikaendeshwa kwa njia sambamba, la kwanza likiwa kutopitisha majina ya makamishna kwenye tume ya kuajiri walimu TSC. Kisha la mno leo kujadili swala la ushuru na ushuru wa bidhaa VAT kama Rais Uhuru Kenyatta alivyopendekeza ili kuwasaidia Wakenya msimu huu wa janga la corona.
We are going to lose revenues to the tune of 49.5 billion shillings in one quarter. Maybe we should have been asking ourselves, would we rather have this 49.5 billion shillings and be able to offer food rations to the people of Kenya, or would we rather copy-paste what is being done in other countries, Honorable Speaker, as the Honorable Leader of Minority has said?
This House adopts the report of the Committee on Delegated Legislation on its consideration of the Value-Added Tax, brackets, Amendment of the Rate of Tax Order 2020, laid on the table of the House on Tuesday, April 14, 2020, and pursuant to the provisions of Section 6 and 67 of the Value-Added Tax Act of 2013, approves the Value-Added Tax Amendment of the Rate of Tax Order 2020, published as Legal Notice number 35 of 26 March 2020. Will as many as that opinion say aye? As many as contrary opinion say no? The ayes have it.
Baada ya kupitisha haya, wabunge wakaonya wanabiashara wanaopanga kuchukua nafasi hii kupata faida kutokana na uuzaji wa bidhaa, wakisisitiza sheria hii na kupunguzwa kwa ushuru unaolipiwa bidhaa lazima uonekane kwa kupunguzwa kwa bei za bidhaa. Kwa mfano, lazima bei ya mkate, maziwa na bidhaa zingine zinazolipiwa ushuru ipunguzwe.
We want to caution some unscrupulous business people, Mr. Speaker, for one reason or another, the trickle-down effect of 2% is not going to be affected. And that's why we are calling upon the police. Because once this is done, we want to see the prices of essential goods going down, Mr. Speaker. This is what we are going to look at. And we must be able to monitor, Mr. Speaker, to see that people should not make abnormal profits, but this effect, Mr. Speaker, has trickled down to the common mwananchi. Mr. Speaker, the issue of giving rations is a good process, Mr. Speaker.
Now, Speaker, in Kenya, we have people who can buy everything. We have people who can buy some things, and we have people who cannot buy anything at all. The number of the last category, the people who cannot buy anything at all, is increasing every day. People are losing employment. Mr. Speaker, I'm not an economist, but I also understand that the most reliable sources of income for any government is VAT, income tax, and these other predictable ones.
Kwa sasa ni afueni kwa Wakenya baada ya kusubiri kwa muda mapendekezo ya rais kuwa sheria, huku mapendekezo haya yakianza kutekelezwa mwezi huu wa Aprili. Vikao vya bunge sasa vitafanyika mara moja kwa wiki kama ilivyo kwenye bunge la Seneti, huku swala la wabunge wenye umri wa zaidi ya miaka 58 likiibua hisia kutoka kwa wabunge. Vilevile swala la amri ya kutotoka nje wala kuingia kwenye kaunti ya Nairobi, Kwale, Mombasa na Kilifi likijadiliwa. Daniel Kariuki, K24, saa 1.